Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment. Habari za Fabidigo TV.
Kiu ya mashabiki wengi kwanza wamefurahi kukuona umerejea Msimbazi, lakini kiu kubwa ya mashabiki ni kutamani wachezaji wao wa Simba wakienda kupindua ama kugeuza ile tunaita uteja kwa upande wa Young Africans, mnakwenda kukutana nao Machi 1. Hiyo ndio kiu kubwa ya mashabiki. Kauli yako ni ipi kama mchezaji?
Sio sahihi kuongea kwenye mechi ya Yanga kwa sababu kabla ya Yanga hapa tuna mechi nyingi. Kwa hiyo itafika muda tutaongea kuhusu mechi hiyo. Muhimu ni kuendelea kupambania timu, kuendelea kupata ushindi, alafu tutaona, kwa sababu na hisi objective ni kufanya vizuri kwenye ligi ili tuendelee tena na turudi kwenye CAF Champions League tena msimu ujao.
Ni funzo la namna gani sasa mmeondoka nalo mara baada ya kucheza mechi hii kutamatika?
Nahisi ni kuna vingi vya kujifunza. Moja yapo ni yenye muhimu sana ni kumaliza mechi kwenye wakati, kwa sababu naona mechi nyingi tunakuwa tunapata nafasi ya kufunga lakini tunakosa, na sometimes tunapata chance ya kushinda alafu tunakosea tena labda, alafu tunapoteza points. Kwenye mechi kama hizi za kimataifa ziko tofauti kidogo, kwa sababu tunacheza na timu zenye upinzani mzuri. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tuwe tu makini na kupambana zaidi.
Jamani, anajua Kiswahili kama Mtanzania.
Hesabu sasa zimerejea kwenye ligi, focus imehamishwa kwenye ligi.
Asante sana. Wana hofu, wana hofu James, umewasikia?
Nimewasikia, shehe.
Unawalisha maneno wana Simba.
Nimewasikia.
Kuna mwana Simba mwenye hofu sasa hivi kwa Simba hii tuliyokuwa nayo wewe.
Yaani wana hofu kupoteza.
Hii Simba ni hatari wewe. Yaani Bajaber yuko sana, apotia ndio hapa amekuwa Mbosso. Bajaber tuko naye sana hapa.
Asante Mwarabu.
Asante sana. Wana hofu, wana hofu James, umewasikia?
Nimewasikia shehe.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment. Habari za Fabidigo TV.